Halo.
Hello.
Hey baby, vipi?
Ndo nimetoka kazini naelekea kwenye ile nyumba.
Ah, sawa sawa.
Ili niweze kuonana na huyo mhusika, niweze kuongea naye. Ili niweze kuingia huko ndani niangalie vyumba viko vingapi, nijue na hiyo bei.
Haya sawa. Basi wewe fuatilia, alafu tujue bei na uangalie na vyumba pia ndani viko vingapi.
Sawa, hamna shida, ndo nafika hapa nigonge geti niangalie. Wewe umeshatoka kazini?
Eh, sawa. Mimi nishafika nyumbani muda mrefu sana.
Ah, kwa hiyo nikitoka hapa nitakukuta nyumbani.
Eh, utanikuta basi. Wewe ukija tu utanikuta nyumbani.
Ah, basi sawa, hamna shida, nikitoka nitakuja ili nikwambie kinachoendelea.
Haya basi, take care baby.
Haya, sawa.
Haya, baadaye.
Haya. Sasa hivi kaka.
Salama kwema?
Hayo mavipi?
Safi, uko poa?
Niko poa huko, sijui wewe.
Uko salama, karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa namwangalia mhusika wa hapa.
Msika hapa ndo mimi, kuna shida?
Hamna shida. Ila nilikuwa nataka niongee na mwenye nyumba nisikie hii nyumba anaipangisha.
Oh, ndo wewe nilipokea taarifa zako eh.
Ndio mimi.
Ah, karibu sana lakini samahani tutakuwa tumekusumbua kwa sababu bosi alinipigia simu akaniambia kuna mtu atakuja kuangalia nyumba na ilikuwa aniletee ufunguo mapema. Lakini kwa muda ulivyofika sasa hivi unaona ni jioni. Na mimi namjua muda wake wa kuja sasa hivi sio rahisi kwa kweli. Tunaweza tukakuweka tu hapo ukasubiri. Labda nikupe ushauri, nenda uje kesho. Maana jioni ataleta ufunguo kama hata muda wa jioni jioni hivi, lakini kesho ukija utakuta ufunguo uko tayari, utakuja kuangalia.
Aha. Basi sawa, hamna shida. Nilikuwa nataka nikishaonana naye tuangalie hiyo nyumba ina ukubwa gani, rumu ngapi na tupatane kuhusu bei.
Inabidi tu uende alafu uje kesho na uhakika atakuja. Baadaye atakuja, lakini atakuja amechelewa sana. Inabidi uje kesho, ufunguo nitakuwa nao, utakuja uangalie. Karibu sana.
Sawa, hamna shida. Haya basi, jioni njema.
Sawa, kwako pia.
Haya.
Haya, karibu tena.
Asante. Haya.
Babe. Sasa huko.
Poa, mambo.
Safi, ila umechelewa.
Hata sijachelewa sana.
Ulipitia pale kwenye nyumba?
Kuna hiyo nyumba nimeenda, sijamkuta mwenye nyumba, nimekuta tu mlinzi. Lakini maagizo alikuwa amemwachia mlinzi kwamba kuna mtu atakuja. Niliongea naye kuhusu nyumba. Lakini sasa amesema tuende kesho, atakuwepo yuko nyumbani ili tuweze kujua na bei, tuangalie huko ndani rumu ziko ngapi, vitu viko sawa, maji nini, tujue imekaaje hapo.
Kwa hiyo anamaanisha kwamba twende watu wawili. Wa kesho? Sijui. Ila nitaangalia jinsi itakavyokuwa, unajua kazini nini. Sijui itakavyokuwa. Unajua bibi, Unajua natamani sana ile nyumba tukilipia mapema, kwa sababu unajua kwenye harusi ambayo tutaifanya naamini itakuwa kubwa sana, na hatuwezi kuendelea kuishi kwenye kichumba kama hiki. Unajua ni single. Sasa lazima tutoke kwenye single tuingie kwenye nyumba kubwa ambayo itaweza kumiliki vitu ambavyo tutapewa siku ya harusi. Naamini siku hiyo kutakuwa na ndugu kutoka kwako na kutoka kwangu, si ndio? Kwa hiyo pia hata wale ndugu inabidi wapate vyumba vya kulala. Kuna wajomba kina nani yangu wakitoka kijijini kule, unafikiri watakubali kurudi siku hiyo? Itabidi walale. Kwa hiyo lazima tupate nyumba kubwa ambayo itatosheleza ndugu wote, na isitoshe siku hiyo watu watakuja na makabati, naamini mafriji, unaelewa? Kuna wengine wanaweza wakachukua hata majiko yao huko, magesi nini, wanatuletea zawadi. Sasa unajua tu hakitaenea hiki chumba. Kwa hiyo mimi naona kama tukilipia mapema tutakuwa tumefanya la muhimu sana. Umenielewa eh? Alafu pia zawadi. Unajua masuala ya harusi? I say.
Elewa.
Yaani sasa huko kwetu huko, yaani ndugu zangu wamejipanga haswa. Ina maana siku hiyo tutaondoka na zawadi za kutosha. Kuna watakao kuja na mafriji, kuna watu watakuja na makabati, si unaelewa eh? Watu watabeba magesi, mitungi ya gesi kichwani, ile mikubwa, midogo, majiko, masahani, mavyombo. Sasa tukiwa na kachumba kadogo kama haka, mama, tufanye mpango tupate hilo lijumba. Elewa eh? Na cha mwisho tunatakiwa tuilipie mapema sana, kwa sababu zinaweza zikabaki siku 3 au 4 au 5, alafu tukaenda tukakuta nyumba imeshalipiwa na mtu mwingine. Unafikiri nini kitakachotokea hapo? Si fedheha?
Kabisa. Maana kweli chumba hichi haitoshi chochote. Maana utamlaza wapi baba mkwe?
Kwa hiyo mamangu, tupambane kweli, yani tupate ile nyumba. Kwa sababu umetoka huko na mwenye nyumba amesema hivyo, wacha kesho tuone itakavyokuwa. Ili na mimi niende kabisa pale nikaangalie.
Sawa.
Na kingine, vipi michango?
Michango haina tatizo, iko tu sawa. Nimepitia pitia baadhi ya watu ndio hapa kadi wametoa, maana ule muonekano tu wa kadi umekaa vizuri kwa watu wanapata ile shauku ya kuchangia. Kwa hela ni kama zote, ile sikusumbue.
Ya mimi nakwambiaje? Sawa. Kwanza ile kadi ilivyotengenezwa. Yule jamaa wa station ni hatari.
Yuko vizuri.
Mtu akiangalia tu hapa tu 50,000. Laki. Muonekano tu wa kadi wa nje. Na kwenye hii harusi yetu hii itakuwa vunja mwaka.
Ni sawa, lakini pia inabidi kumtanguliza na Mungu.
Cha msingi. Unajua Mungu ndio kila kitu. Ila mimi nakwambiaje, hii harusi hii funiko base inafunika na itafunika harusi zote ambazo zimetokea katika huu mtaa. Mbona michango hii? Sasa kwa kila ukipitia ukiwapitia watu ni hizo tu. Hawa hapa.
Nyekundu nyekundu tu.
Sasa kesho kama tukipata nafasi ya kukutana kesho, itabidi tuangalie namna ya kupiga hesabu vizuri tuone ilivyokaa. Umeona eh? Kwa sababu unajua tukitegemea sana wale kamati wale wako na mambo yao. Umeona wako busy sana vitu vyao. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tukategemea kamati afika fika siku akatuangusha. Kwa hiyo tuwe mstari wa mbele sisi wenyewe kwanza. Umeelewa eh? Sisi wenyewe tupambanie kitu chetu. Umeona eh? Kwa hiyo ikitokea kuna hili kuna hili tunapigia mstari, tunaona mwenyekiti yule wa kamati tunamwambia kuna hii imepanda imeshuka. Kwa hiyo sisi tunamsukuma mpaka mambo yetu yanakaa yanakaa kwenye mstari.
Sawa.
Unaona bwana. Itashinda harusi zote. Itakuwa ni hatari. Alafu nilikwambia uwahi. Sasa ona sasa hivi ni saa 2 kasoro. Mimi kwa nataka nikwambie kitu kimoja. Ungelala kwa sababu Unajua kwako ni mbali. Mpaka ufike kwako ni magari matatu. Sasa hivi ni saa 2. Eh? Sasa ukipiga hesabu by approximate, yani ukikadiria, sawa eh? Kwamba kwa mfano gari moja kusubiria aisi mpaka ije isimame, ipakize watu, mfike upande nyingine, kila gari likichukua lisali moja limoja, tukianza saa 2 itakuwa saa 3, saa 4, saa 5, kwenye saa 6 kasoro. Sasa ukishuka saa 6 kasoro pale stendi kwenu ukaanza kutembea au upande hata Toyo kufika pale unapoishi, hivi kile kidistance ukikutana na majambazi, eh? Jambazi mmoja akaja na msumeno akakukatia hiyo kichwa chini, akatenganisha kiwiliwili na kichwa, hivi kutakuwa na harusi tena hapa? Ah, baby bana, wewe lala bana. Alafu kitu kingine, wewe lala bana.
Sikia nikwambie. Kwenye kulala itakuwa haifai kwa sababu kumbuka bado hatujalalishwa tuwe kitu kimoja. Acha tu niende.
Babe, naomba unisikilize. Kweli mimi nakwambia kitu kwa ajili ya usalama wako. Sawa? Leo lala. Sawa? Muda umeenda. Sawa mami? Na isitoshe, hebu angalia nguo zako hizo ulizozivaa bado safi kabisa. Kesho unaamka, ha? Unanawa tu, unajiweka safi, unaamkia kazini. Unaona? Hii ni kwa usalama wako. Hebu jiulize usiku wa leo hivi tumeongea tayari, si ndio? Afu piga hesabu, umeenda ukapata tatizo. Utasemaje kesho? Na utasemaje wakati umeshakufa? Na siku hizi majambazi hawana dogo. Anakupiga nyundo ya utosi, unakuwa mfupi. Alafu kishakuwa mfupi, itabidi tuanze kutafuta zile high heels, sio nataka ni heels high, sio nini zile. Viatu virefu virefu vile, ili uweze hata kunifikia kwenye siku ya harusi, maana nyundo zao ni kubwa. Akipiga nyundo kwenye utosi hapo unakuwa mfupi. Hautanifikia tena. Na sio utani, watu wanakata kichwa na msumeno, shingo inakatiwa chini. Sasa hivi ni saa 2 inaenda. Si umenielewa? Mama, we lala. Hapa ni kwako tu, kwani kuna shida gani? We lala. Kwani kitu gani ambacho kinazuia usilale? We lala bana. Sawa mama? We lala, kesho uende kazini.
Kirahisi rahisi hivyo.
Hamna shida.
Mimi naomba tu niende.
Mimi nakuomba ulale.
Haya sawa, talala.
Najua kitu gani unachohofia. Unahofia majirani. Kuhusu majirani wala hata usihofie. Unaona? Na ukipiga hesabu angalia una nguo hizo nguo zako hapo, si ndio? Ukiamka asubuhi unaunga tu moja kwa moja kazini, kwani kuna shida? Usiwaze.
Sawa. Ila masharti yako haya manne.
Masharti tena?
Yeah.
Moja.